Jambo na karibu katika YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, shule ya sekondari Suji imefanya mahafali ya 37 na kuhitimisha wanafunzi wa kidato cha 4 97. Watumishi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania wametembelea mradi wa ujenzi wa ofisi hizo. Na katika makala fupi tutaangazia ni upi mziki wa Kikristo.
Muziki ni sanamu ambapo Waadventista wengi wanaoitunza Sabato, wanaokiri kuitunza Sabato, huiabudu.
Na sasa nikupitishe katika taarifa nilizokuandalia juma hili, tukianzia mkoani Tanga ambapo wazazi na walezi wameaswa kupeleka watoto wao katika shule za kanisa la Waadventista wa Sabato ili waweze kupata elimu bora itakayowasaidia katika maisha haya na ya baadaye kwa ajili ya uzima wa milele. Wito huo umetolewa mkoani Tanga na mfanyabiashara na mshiriki wa kanisa la Arusha mjini Kati SDA Elda Mato Kuboja alipokuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 14 ya darasa la 7 ya shule ya Kana inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Kana mkoani Tanga.
Mkuu wa shule, acha kwa maandishi, utakuwepo utatoka. Kuanzia mwakani shule ya Mariado itasponsa mtoto mmoja form 1 mpaka form 4 bure bila kulipa kitu. Mtakavyompata ni nyewe wenyewe, sitahusika na upatikanaji wake, isipokuwa mtoto mmoja kuanzia mwakani mpaka shule Mariado itakavyokuwepo atasoma bure kuanzia form 1 mpaka form 4. Hiyo ni ofa. Ofa ya pili. Ofa ya pili, mwaka huu wako watoto 92. Inawezekana mkuu wa shule wa Mariado akapata wazazi 10, 20, 30. Mwaka jana alipata watoto 20. Mwaka huu sijui atapata wangapi. Ada yao ni 1,950,000. Kila mtoto atakayekuja Mariado anapoingia inatolewa 100,000 inatumwa shuleni kwa ajili ya ujenzi wa hili jengo. Sijui mnanielewa hicho ninachosema. Yaani tunajenga, tunatumia ile ada. Mtoto akija Mariado mmoja, wawili, 10, 20, 100,000 inatolewa na mwazini, inatumwa kwenye ujenzi wa hili jengo, kama ni orofa 4 au ni orofa 10, lakini itatumwa. Kwa hiyo mtapata hela kuanzia Januari za wapi? Za watoto watakaojiunga. Kwa ni kazi yenu vile vile ya kuhakikisha kwamba kama mtaleta watoto, the way mtakavyowaleta ndivyo ambavyo 100,000 itakuwa inarudi hapa.
Washukuru wazazi kwa kuamua kuchagua kuwaleta watoto katika shule hii ya Kana ambayo mgeni rasmi ameshatamka kwamba inamtaja neno. Nilikuwa nasoma, kuna profesa wangu wa chuo kikuu zamani alikuwa anaitwa Profesa Semakula, ni Mganda, aliwahi kusema hivi, ukiwapa watoto elimu bila Mungu ni sawa na kuwatengeneza mashetani werevu. Ameongea kwa Kiingereza akasema, education without God is like to train the children to become cleverer devils. Yaani elimu sasa hivi bila Mungu ni sawa unawatengeneza mashetani wenye werevu. Kwa hiyo ninawashukuru sana wazazi ambao mmeona hili jambo la muhimu sana. Mimi ni mdau wa elimu kama alivyosema, lakini tunaona sasa hivi maadili yanavyokwenda vibaya, niwaambie, kwa sababu kwanza wazazi wengi hamna muda na wao watoto hawa. Alafu nishangaa tunasema tumpe, nilikuwa tunasema tuwape walimu, kuna Mama Angel yule msemaji wetu akaja akasema tuwape walimu nini? Mko motisha. Alafu motisha, mtu anakulelea mtoto wewe haupo, kutoka katika nimeambia KG1 sio na miaka mingapi? Anaanza akiwa na miaka mingapi? Kule sisi tuna ni kuanzia miaka 2.5. Sasa Wewe mtoto umemzaa, unamwacha mtoto wako kwa mikono ambayo inamlea, inamfanyia kila kitu, alafu unaona ni kawaida. Si kawaida katika zama hizi.
Turejee hapa Same. Watumishi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania wametembelea mradi wa ujenzi wa ofisi hizo. Ni desturi ya watumishi hao kila baada ya muda kufika kwenye jengo hilo na kushukuru Mungu kwa maendeleo ya ujenzi huo unapoendelea. Pamoja na hivyo, wamewaombea mafundi wanaoendelea na ujenzi huo na kuwapongeza kwa kufanikisha mradi huo. Aidha, zoezi linaloendelea kwa sasa ni kusimamisha kuta katika ghorofa ya kwanza pamoja na zoezi la kufyatua matofali aina ya interlocking. Ni kutaarifu tarehe 5 Oktoba ni Sabato ya kwanza ya robo na siku ya maombi katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, na hii ni kwa mujibu wa kalenda ya kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni inayotolewa na Conference Kuu, yaani GC. Mkurugenzi wa Udahili, Utahini na Utunuku wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, Dr. Marcelina Baitilakwe ametoa wito kwa wanafunzi kujituma, kujitoa na kuwa na mtazamo chanya katika masomo yao pamoja na kujua matamanio yao baada ya elimu ni yapi na kuyafanyia kazi, ikiwemo kujua wanataka kuwa na taaluma gani kusaidia taifa. Dr. Baitilakwe ametoa wito huo alipokuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 37 kidato cha 4 katika shule sekondari Suji. Joseph Emmanuel ana taarifa zaidi.
Siku ya leo nimefurahi sana kufika katika shule ya sekondari Suji, shule ambayo ilikuwa ikisherekea mahafali ya 37 ya kidato cha 4. Kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza, nimefarijika sana kwa sababu shule iko mahali ambapo ni mazingira yanayofaa kwa kujifunza. Kwa hiyo kila mtoto ambaye anatamani kujifunza katika hali ya utulivu na mazingira yanayofaa kujifunza, Suji inaweza ikawa ni sehemu bora kwake kujifunza. Katika siku ya leo tumewapongeza wahitimu, lakini msisitizo wangu kwao ni kwamba hapa wamehitimu kidato cha 4 ni mwanzo tu, kwa sababu hii ni elimu msingi. Kwa hiyo watapaswa kupambanua, wanatakiwa kuendelea katika njia ipi, na kikubwa zaidi ni kujituma, kujitoa na kuwa na mtazamo chanya. Wakiwa na hayo mambo matatu, nina hakika watafikia malengo yao. Na sasa hivi zipo njia nyingi za kwenda. Unaweza ukaenda kidato cha 5, unaweza ukaenda vyuoni. Cha msingi tambua wewe unataka kuwa nani na kuwa kile kitu ambacho kitakupatia furaha. Kwa hiyo wasiende tu kwa kufata mkumbo wa marafiki, lakini watake kuwa kile ambacho kila mmoja kitampatia furaha katika maisha yake. Kwa hiyo tunawatakia maisha mema, tunawatakia kila la heri katika mitihani yao, na Mungu awabariki.
Mimi naitwa Mchungaji Hudson Mgumi, mchungaji wa shule ama mlezi wa kiroho katika taasisi hii. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mahafali ya siku ya leo. Tunaona ushindi na mafanikio makubwa ambayo yameonekana, lakini miongoni mwa siri za mafanikio kuna kanuni moja inasema juhudi za mwanadamu jumlisha uwezo wa Mungu ni mafanikio. Na hilo tunaitambua kama taasisi, na ndio maana tuna msisitizo wa mambo ya kiroho katika kila jambo. Hapa kila siku asubuhi tunakuwa na maombi na siku tunaimaliza pia kwa maombi. Kisi hivyo tu, hata kila somo linapoanza tunaanza kwa ombi na tunamaliza kwa maombi. Kwa kila kinachofanyika hapa tunamtanguliza Mungu, na kama tunamtanguliza Mungu ndio siri kubwa ya mafanikio yote, na hayo tumewafundisha watoto hawa, na hivyo wanapotoka hapa wataendelea kudumu kumtegemea Mungu katika maisha yao, na hiyo ndio siri kubwa, maana baada ya mwisho wa elimu hii, mwisho wa yote tunawaandaa kwa ajili ya ulimwengu ujao ambao Mungu ametuandalia. Kwa hiki ndicho ambacho shule yetu inatoa na ndio upekee wa shule zetu za kanisa, lakini ikiwemo Suji Suji Sekondari. Kwa hiyo karibu, leta mwanao hapa, atajifunza maarifa yote, lakini zaidi ataondoka katika dunia hii, ataondoka katika taasisi yetu akiwa mtu wa maana, mtu anayemtegemea Mungu, mtu mcha Mungu, miongoni mwa watu wadimu ambao dunia ya leo na jamii ya leo inawahitaji.
Tunamshukuru Mungu kwa namna alivyotupatia juma la pekee la uamsho, juma la maombi hapa Suji Sekondari, maalum sana kwa ajili ya kidato cha 4 wanaojiandaa kwa ajili ya mitihani yao mwezi Novemba. Kwa hiyo mimi kama mchungaji ambaye nimeendesha juma hili, tumekuwa na fungu letu kuu lilokuwa tunalitumia la Waebrania sura ile ya 4 na aya ile ya 16 inayosema, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tuweze kupata rehema na kupewa neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo katika kutembea kuangalia namna ya kukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, tulikuwa na mambo kadhaa ambayo tumeyaangalia. Jambo la kwanza tuliangalia kwamba ni kwa njia ya imani, tukaona kwamba ni kwa njia ya maombi, tukaona kwamba ni kwa njia ya ujasiri, tukaona kwamba ni kwa njia ya unyenyekevu na nidhamu, tukaona pia kwamba ni kwa njia ya umoja, na kisha tukaona kwamba ni kwa njia ya bidii, lakini pia kwa njia ya kuweka malengo, na zaidi sana pia tukaona kwamba ni kuwa na mtazamo chanya, kuwa na mtazamo chanya. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeyaangalia kwa juma zima, na watoto wameyaelewa na wameyashika na wanayaimba wakiwa wamelala, wanayaimba wakiwa wanatembea, wakikutana kwenye vikundi wanayaimba, na wanatembea nayo na wameyashika. Naamini kwamba watakapoyafanyia kazi, watakapokuwa watu wa maombi, watakapokuwa watu wa imani, watakapokuwa na mtazamo chanya, watakapokuwa majasiri, mashujaa, wakawa hodari, wakaacha hofu, sisi tunaamini kwamba Mungu atawapigania. Na tumekuwa na kauli mbiu yetu inayosema kwamba Form 4 Suji Sekondari mwaka 2024 wote Division 1. Hiyo ndio tumeweka na ndio tunayomuomba Mungu na ndio tunayoitarajia.
Naitwa Mwalimu Richard Leonard Mgweno, makamu mkuu wa Suji Sekondari, na wahitimu ambao mwaka huu kwa neema Mungu tunakuhitimisha wako jumla ya timu 97, wasichana wakiwa 47 na wavulana wakiwa 50. Na wote hao tunashukuru kwamba Mungu ni wa kutenda maajabu, na siku zote Suji imekuwa kiwanda ambacho kinatoa watu walioiva, waliopikwa, na tunaamini kwamba watoto wote 97 ambao kwa neema ya Mungu tunaenda kuhitimisha watafaulu kwa kiwango ambacho ni cha division 1, na hilo ndio ombi letu na ndilo ambalo tunatamani kila siku tu improve. Maana mwaka jana tulipata division 1 wanafunzi 43 ambao ndani yao kulikuwa wanafunzi 4 ambao walipata division 1 ya point 7, na division 2 walikuwa 38, division 3 walikuwa 7. Kwa mwaka huu tunaamini kwamba wote ambao wako 97 kwa neema ya Mungu watafaulu vizuri, ambapo utukufu utamrudia Bwana. Hii ni shule ambayo ni kiwanda, kila mwaka inatoa watu. Kwa hiyo wazazi, tupateni watoto wenu, tuwalee kiroho, kijamii, kiakili, lakini tukiamini kwamba tunamtengeneza mtoto ambaye atafaa katika taifa hili la Tanzania, ambalo mwisho wa yote basi mtoto huyu anaandaliwa kwenda mbinguni ili akamwone Baba mbinguni ambaye ndiyo chanzo cha elimu ya Suji Sekondari. Asanteni sana, karibu sana Suji.
Sisi kama wazazi tumepokea vizuri sana hotuba ambayo imekuwa ni ya msingi na ya kujenga kutoka kwa mgeni rasmi, ambapo ametusisitiza sana kuwasaidia vijana wetu kuendeleza ndoto zao na sio kuwaforce kusoma vile ambavyo tunafikiri sisi kwetu vinafaa. Tuangalie watoto wana passion gani, lakini tuweze kuwasaidia kukua katika vile ambavyo wanavipenda wao, ili mwisho wa siku tusiwe tukatengeneza watu ambao tunafikiri wanafaa kwa upande fulani, lakini kumbe sivyo ilivyo. Kwa hiyo sisi kama wazazi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu kuwasaidia watoto hawa kufikia yale ambao ni malengo yao, wakimpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Kwa majina naitwa Victoria Joseph Singo, nimehitimu katika shule ya Suji High School hapa katika milima ya Upareni huku. Katika hii shule tumepata mambo mengi. Kuna elimu ya kiroho, pia ya kijamii, jinsi ya kuishi na watu wengine duniani ambayo iweze kusaidia kujenga sisi katika masuala yetu ya kijamii pia.
Tumejifunza pia kuhusu ukuu wa Mungu na mambo makuu anayotufanyia. Kwa hiyo pale ambapo mnaleta watoto wenu katika shule hii, watapata kujifunza pamoja na kujiimarisha kiroho. Hivyo basi wazazi pia na wananchi wengine, ningependa kuwapendekezea mwalete wanafunzi wenu na watoto wenu katika shule ya Suji High School.
Kwa majina naitwa Joyce Joshua Mkama, ni muhitimu wa shule ya Suji Sekondari. Namshukuru Mungu kwa kuwa nilianza shule hii kuanzia form 1 mpaka form 4 na leo nimemaliza salama, namshukuru Mungu. Faida ambazo tunazipata katika kusoma shule ya kanisa, tunakuwa kiroho na tunapata mahusiano mazuri na Mungu, na kimwili pia tunaweza kupata mafunzo mazuri shuleni kwa kuwa tuna ibada kila mara na walimu pia ni wazuri, wanafundisha vizuri na tunaona faida katika matokeo yetu. Tunayoyategemea katika shule hii ni kwamba tutafaulu vizuri na tunaweza kuwapatia wazazi moyo na kwamba tutafanya vyema na jina la Bwana litashukuriwa.
Asante Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo. Na sasa nikupitishe katika makala fupi, na leo tutamsikiliza Mchungaji Nathaniel Mshana akieleza muziki wa Kikristo sehemu ya kwanza.
Mungu hasifiwi kwa kupandisha mabega. Maandiko yanasema imbeni kwa nini? Kwa akili. Anamalizia pale akisema burudani za muziki ambazo kama zikiendeshwa ipasavyo hazitaleta madhara, mara nyingi huwa chanzo cha uovu. Kipaji cha mziki mara nyingi sana huchochea kiburi na tamaa ya kujionyesha, na waimbaji huwa na mawazo kidogo tu kuhusu ibada ya Mungu. Sasa ni nukuu kwenye kitabu cha Messages to Young People, ujumbe kwa vijana. Sikiliza Mama White anachosema kwenye ukurasa wa 295 ile aya ya kwanza. Naomba nisome kwa Kiingereza alafu kisha nitafasiri. Anasema, music has occupied the hours which should have been devoted to prayer. Muziki umetumia masaa ambayo yangetengwa kwa ajili ya maombi. Anaendelea kusema, music is the idol which many professed Sabbath keeping Christians worship. Anasema muziki ni sanamu ambapo Waadventista wengi wanaoitunza Sabato, wanaokiri kuitunza Sabato huiabudu. Ndio maana tunafundisha ya kwamba katika kipindi hiki cha uamsho na matengenezo, kwaya zetu ziache kuimba kwa kutumia mangoma, maana hayakutumika kwenye hekalu la Suleimani. Hata kabla ya Suleimani, ngoma hazikutumika kwenye huduma za hekaluni, maana zina tabia ya kusisimua. Pana tofauti baina ya ibada na burudani. Na uimbaji mwingi leo ambao unafanyika katika makanisa yetu na mikutano mingi ni burudani na wala siyo ibada. Ellen G. White katika kitabu kinachoitwa Life Sketches of Ellen G. White, ni historia ya maisha ya Mama Ellen White, katika njozi yake ya kwanza, ukurasa wa 66 aya ya pili, na hapa nitamalizia na fungu la mwisho la kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 15 na ule mstari wa pili. Anasema alipokuwa katika njozi, anasema we all entered the cloud together. Kwa ajili ya muda naomba nitafsiri moja kwa moja. Anasema sote tuliingia katika wingu pamoja, na kwa siku 7 tuliendelea kupanda tukafika kwenye bahari ya kioo, ambapo Yesu alileta taji na kwa mkono wake wa kuume akaziweka kwenye vichwa vyetu. Jambo lingine, akatupatia vinubi vya dhahabu na mitende ya ushindi.
Tutakapofika mbinguni, katika Ufunuo 15 mstari wa 2, tutatumia vyombo gani? Biblia inatuambia katika Ufunuo 15 mstari wa 2 maneno haya. Ndugu zangu waimbaji, tufanyeni matengenezo, Yesu anakuja. Biashara ya kucheza mbele za Mungu sio halali, ni ya shetani. Tunaandaliwa kwa ajili ya ufalme, na hivi ndivyo maandiko yanavyotuambia, fungu ambalo linakwenda sambamba na nukuu ya mjumbe wa Mungu Ellen G. White. Ufunuo 15 mstari wa 2 anasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Takapofika mbinguni, nimesikia kwaya moja hapa ikiimba kwamba tutapiga vinanda. Imeandikwa wapi? Unapokaa chini na kutunga wimbo, acha kufanya haraka. Tafakari, jisalimishe kwanza kwa Bwana, kisha mualike Roho Mtakatifu akuelekeze kwa mujibu wa neno la Mungu namna gani utunge wimbo huo. Bwana atubariki kwa haya machache.
Makala hiyo inatufikisha tamati mwa YALIYOJIRI NETC juma hili. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la North East Tanzania Conference. Vile vile unaweza kulike, kushare na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiro. Nyuma ya kamera na pamoja na kuchanganya picha ni Joseph Emmanuel, kwa upande wa sauti ni Agape Mrindoko. Asante na tukutane juma lijalo.